Kama ni mwanamke mwenye tabia hizi ninazoenda kukwambia, muoe haraka sana, usipoteze muda. Wanaume wengi kwenye swala zima la kuoa huwaga wanahangaika sana kuangalia sasa nitamjuaje wife material? Ni vitu gani ambavyo natakiwa kuviangalia kwa huyu mwanamke ili nijue ananifaa. Sasa mimi hapa leo nimekuletea tabia 7 zitakazo kujulisha ya kwamba huyo mwanamke ni wife material, muoe haraka sana, maana ukipoteza tu muda wenzio watamnyakua. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Mimi naitwa Yustar Mgaya na hapa ndio sehemu pekee tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yani tunasema hapa ni full package. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye tabia hizi 7 ambazo ukiziona kwa mwanamke ujue kabisa huyo anakufaa, muoe haraka sana, usipoteze muda. Tabia ya kwanza itakayokuonyesha huyo mwanamke anafaa na umuoe haraka, mcha Mungu. Ukimpata mwanamke mcha Mungu na mwenye hofu ya Mungu, usipoteze muda, muoe haraka sana. Kwa sababu mwanamke mcha Mungu ndiye atakaye kulelea watoto wako kaka, ndiye atakayewafundisha watoto wako kumcha Mungu, ndiye atakaye ifanya nyumba yenu imche Mungu, haijalishi dini gani. Unajua tunaposema hofu ya Mungu sio tu kwenye upande wa dini. Hofu ya Mungu ipo kote, haijalishi wewe ni dini gani, lakini una hofu ya Mungu. Mtu yoyote ule mwenye hofu ya Mungu hawezi kutenda mambo mabaya, hawezi kumtendea mtu mambo mabaya. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu hawezi kufanya vitu visivyofaa kwa namna yoyote ile, manake ndani yake ana hofu ya Mungu. Jamani, kwani hatujasikia kwenye ndoa huko nyingi mwanamke anakuwa na michepuko, anatoka anachepuka huko, mume wake hajui? Kuna mpaka wanawake wengine wanazaa huko nje, Yaani wanabeba mimba za watu wa nje, alafu wanaleta ndani, wanasema wale watoto ni wa nani? Ni wa mume wake. Huo ni ukweli, mambo yako hivyo. Ni kwa nini haya yanatokea? Ni kwa sababu huyu mwanamke hana hofu ya Mungu. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu hawezi kufanya jambo kama hilo, kwa sababu anaona kabisa hapana, hichi ninachokifanya sio tu hakimpendezi mwanadamu, bali ninamkosea Mungu. Kwa hiyo hatofanya mambo yasiyofaa. Lakini pia kumbuka, huyu mwanamke unaenda kumwoa ndiyo mama, na mama ndo anayelea watoto, ndio atakaye kufundishia watoto wako. Kwa hiyo ukioa mwanamke ambaye sio mcha Mungu, mwanamke asiyemjua Mungu, usitegemee watoto wako watamjua Mungu. Usitegemee, labda tu sijui hata itokee nini, yani wapate sijui neema gani. Lakini watoto wanafundishwa na mama yao. Mtoto wa mwalimu wake wa kwanza ni nani jamani? Ni mama yake. Kwa hiyo mama yake akiwa ni mtu ambaye anamcha Mungu, atamfundisha na mtoto wake ama watoto wake kumcha Mungu. Kwa hiyo kaka, ukimuona mwanamke ni mcha Mungu, muoe haraka. Lakini pia hapo inatakiwa uwe makini, kwa sababu kuna wanawake wengine wana pretend. Mtu ana pretend. Mimi nilishawahi kuona huko nyuma huko, kuna huyo baba tulikuwa tukiishi naye kwenye mtaa mmoja. Kuna huyo baba alimuoa huyo mama. Huyo mama unaambiwa kipindi hicho binti alikuwa anaenda kanisani, na walikutana kanisani. Alikuwa anaenda kanisani anaimba kwaya, yani nakwambia acha. Kumbe kipindi hicho ambacho yeye anamuona pale kanisani, yule dada alikuwa ndo kipindi anatafuta mume. Kwa hiyo akawa yuko pale apate mume amuoe. Kumbe yale sio mambo yake, ila alikuwa ana pretend.
Yule baba akaona huyu ndo mwanamke wa kumuoa, akamuoa. Alipomuoa wamefunga huko ndoa, sasa wako huko wanaishi. Anaona ni mtu ambaye hata hapendi tena mambo ya kanisani kanisani tena, sio mambo yake, sijui mambo ya nini, yani sio mambo yake. Kumbe yule mama alikuwa anafanya vile ili apate mume tu basi. Kwa hiyo pia wako watu ambao wanaweza akapretend kuwa yeye ni mcha Mungu. Na jamani, ucha Mungu pia sio tu kwenda kanisani, sio tu kwenda msikitini. Ucha Mungu na hofu ya Mungu ni mtu anayo ndani yake. Ni mtu asiyeweza kufanya mabaya wala kutendea wengine mabaya. Hiyo ndo hofu ya Mungu mtu alionayo ndani yake. Hawezi kumfanyia mtu kitu kibaya. Kwa sababu gani? Ana hofu ya Mungu kwamba ninamkosea Mungu wangu. Ninamkosea Mungu. Yeye mwenyewe ndani yake hawezi kutenda jambo baya. Kwa hiyo kama mwanaume ukikutana na mwanamke mwenye hofu ya Mungu, muoe haraka. Kuna wanawake huku nje. Hey. Wanawake wanafanya mambo ya ajabu, wana tabia za ajabu. Wanawake wachawi wako huko, wanawake nakwambia wanaroga wako huko. Kwa ukimpata mwenye hofu ya Mungu muoe, ila ukikumbana sasa na mchawi, kaka, umeisha. Umeisha. Tunakuonea huruma wewe. Sijui sasa utafanyaje kwa kweli. Umekutana na mchawi pap. Na wachawi wengi wao wanajifanyaga na wenyewe wacha Mungu kweli kweli, ili kuficha wasionekane. Ndio unakutana naye unamuoa, unamuweka ndani. Mungu akusaidie kwa kweli. Na kitu kingine, nyie wa baba, nyie wa kaka, unapotaka kuoa, hebu mshirikishe Mungu. Usiendeende hivi hivi tu kibinadamu hivi. Nenda hata na kwenye upande wa mambo ya kiroho uangalie. Usiende hivi kibinadamu unaangalia mzuri, mtoto, nakwambia figa sijui nini. We utajizolea mchawi. Ukijizolea mchawi umeharibu hata hiyo familia yako, hata hao watoto wako. Watoto watafundishwa uchawi, kwani watajifunza kutoka kwa nani? Vitazaliwa vichawi humo ndani. Kwa nini? Mtu uliyemuoa. Na maisha yako hata we utayaharibu, kwa sababu unapooa mchawi usifikiri we utafanikiwa. Kivipi? Kwenye swala la ndoa hapa ni sehemu muhimu sana. Ndio maana wanasemaga jamani, kosea yote usikosee kufanya nini? Wanaume, usikosee kufanya nini? Usikosee kuoa. Ukikosea kujenga nyumba, utabomoa utajenga upya. Sasa kosea kuoa kaka. Ukajibebea mwanamke wa ajabu. Wewe sio tu kuharibu maisha yako, utaharibu maisha ya watoto wako, utaharibu kizazi chako. Hivi unaona hiyo impact? Na huyo aliyesema hilo neno, kosea yote usikosee kuoa, alikuwa na akili sana. Kwa sababu ukikosea, hilo kosa sio la kwako wewe peke yako. Utasababisha watoto wako, utasababisha kizazi chako, utasababisha ukoo uteseke. Kwa sababu tu ulikosea kufanyaje? Ulikosea kuoa. Kwa hiyo kuwa makini sana na nani unayemuoa. Mshirikishe Mungu kwenye swala lako zima la kutaka kuoa. Utanishukuru baadaye. Tabia ya pili ya mwanamke anayefaa na umuoe haraka ni mwenye nidhamu ya fedha. Ukimpata mwanamke ambaye ana nidhamu ya fedha, anajua kabisa kwenye hii fedha natakiwa nifanye hiki, nifanye hiki. Anajali mambo ya msingi na ya muhimu, anayawekea kipaumbele. Hivi unajua kuna mwanamke anawaza akipata hela aende akasuke, akanunue wigi la milioni, aende akanunue kijora, ashindane na mama fulani. Aende akafanya sijui kitu fulani wamuone na yeye yumo katika waliomo. Hivi unajua hao wanawake wapo?
Sawa jamani, hatukatai kuvaa wigi, hatukatai kupendeza, hatukatai kuvaa nguo nzuri, yani hayo mambo yapo. Lakini je, pesa ulionayo inakuruhusu kufanya unayotaka kuyafanya? Hilo ndo swala kubwa. Yani bajeti inasemaje? Sio wewe una milioni 1, baada hii milioni uingize kwenye biashara izae. Wewe unawaza hii milioni uichukue uende kwenye sherehe ukamtunze shoga yako ili kusudi wakuone na wewe una hela. Hivyo unajua kuna wanawake wa hivyo, eh? Yaani mtu anaenda hadi kukopa mikopo ili mradi aende kwenye shughuli ya rafiki yake au ya jirani yake huko amealikwa, aende akatoe zile hela wamuone ana pesa. Sasa kaka, ukioa mwanamke wa hivyo umeisha. Saa ngapi mtakaa kupanga malengo ya maisha? Saa ngapi mtakaa kujenga kesho yenu? Mwenzio hawazi hayo. Anawaza kuna vijora vimetoka vipya, nataka nichukue, kuna hiki nataka, kuna kile nataka. Hivyo unajua kuna wakati wa kujenga, yani kupanda mbegu, na ndio maana kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Hizi ni nyakati mbili tofauti. Ambao wakati wa kupanda kunatakiwa uvumilivu, uvumilie, ila wakati unavuna unasahau yale uliopitia wakati unapanda. Ndio maisha pia yalivyo. Unapokuwa unajenga jambo na mume wako, mwanamke mwenye akili atajua kabisa wakati tulionao sio wakati wa kununua wigi, sio wakati wa kuvaa nguo sijui mpya, sio wakati wa kufanya matanuzi yoyote yale. Tuko kwenye wakati wa kupanda. Wakati wa kuvuna utafika, na mimi kama wigi nitavaa, na mimi kama sijui vijora sijui hivyo nitanunua, na mimi kama mume wangu kunitoa out atanitoa. Lakini wakati tulionao ni wakati ambao tunajenga. Haijalishi nitaona nini, lakini nitafunga macho na kuziba masikio, kwa sababu tunatengeneza kesho yetu. Mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye nidhamu ya fedha, ikipatikana hela atakaa na mume wake, ataambia mume wangu, naomba hebu kwenye hii hela, hebu tufanye biashara hii, hebu mume wangu tujaribu kufanya kitu hiki, Hebu tufanye jambo hili. Umeona? Hawazi tena sijui habari ya kupendeza, sijui habari ya kufanya nini, sijui habari, sijui aende kwenye sherehe hii, kwa sababu anajua. Sasa hivi tunajenga na mume wangu. Kwa hiyo hatakuwa mwanamke wa hivyo, atakuwa ni mwanamke ambaye ana nidhamu ya pesa. Na hata tuseme hicho kipindi cha kupanda kimepita, mko sasa kwenye wakati mzuri tu, hela ipo labda, lakini bado huyu mwanamke atakuwa bado na nidhamu ya fedha. Hatotaka kutumia pesa hovyo hovyo. Atakuwa ni mtu ambaye anajali pesa, inatokaje, inaingiaje. Atakuwa ni mtu ambaye anafanya bajeti. Jamani, wanaume nyewe ni mashahidi. Mwanaume akianza kuchepuka, anapata mchepuko huko, mchepuko hana nidhamu ya fedha. Yeye anataka kutumia tu, kwa sababu hajui, hana uchungu wa ile hela. Mke ndani ya nyumba ndo anakuwa na uchungu na ile hela. Anakuwa anaangalia hii hela inatokaje, inaingiaje. Mchepuko yeye huko anataka hela tu, usipokuwa na hela usikanyage kwake. Mwanaume unakuta anachukua hela huko alizotafuta na mkewe, anapeleka kwenda kumpa mchepuko. Akili za wanaume hizo. Wanaume sijui mwaga mna nini. Mimi mwaga nashindwa kuelewa akili zenu kwa ukweli. Yaani nashindwa kuelewa. Mtu anabeba hela, wamezitafuta kwa shida, wamepambana, lakini yeye akipata hela anawaza achukue akampe mchepuko. Na hana bajeti huyo mchepuko. Yeye ana spendi tu. Ukikutana na mwanamke asiyekuwa na nidhamu na pesa ni hatari, kwa sababu hamwezi kujenga maisha. Maisha yatajengekaje? Mtaanzia wapi? Ya mwenzio ana spendi tu. Inapatikana wapi? Inafanyaje? Utajua mwenye. Mimi nataka hela. Hataki kujua. Lakini haimaanishi pia na wewe mwanaume eti sasa ndo usitafute hela.
Tafuta hela, uhakikishe mke wako anavaa, anapendeza, maisha ya nyumbani yako vizuri. Asa usimuone huyu mwanamke kwamba na anaweza akavumilia tu hata kama nisipokuwa na hela, yani anavumilia tu. Mwanamke anafubaa. Mwanamke akitoka hivi utafikiri vile anaishi shimoni. Haifai. Mwanaume lazima upambane, utafute hela, mke wako apendeze, watoto wako wakae vizuri, nyumba yako iwe vizuri, kila kitu kikae sawa. Huyo ndo mwanamume anayejielewa. Usinanilie sasa hapo ukaangalia ukawa unasema inatakiwa awe anavumilia tu, na wewe mvivu, mzembe, utafutaji hutafuti hela zikatosheleza mahitaji, alafu unataka mtu avumilie. Hapana. Kuna kipindi cha kuvumilia, labda kweli kuna hali fulani ngumu, Unapambana kweli, lakini kuna hali ngumu hapo sawa, lakini sio na wewe ni mvivu, ni mzembe. Hapana, hiyo nayo haifai. Mwanaume lazima usimamie majukumu yako, uhakikishe mke wako yuko sawa, hata akitoka huko watu wasianze kumsema msema, jamani wewe ndo mke wa fulani. Ni aibu unajua. Alafu wanaume kitu msichokijua, mke wako akiwa anapendeza, hata wewe unaheshimika. Mimi nawaambieni ukweli, hata wewe unaheshimika. Kwa nini? Ni mke wako anavaa vizuri, akitokeza pale watu wanasema mke wa fulani yule. Unaheshimika, unaonekana hata kama huna hela, unaonekana wewe una hela tu. Sababu mke wako anapendezaje kama huna hela? Kwa hiyo wanaume badilikeni kwenye hiyo engo pia. Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye ana nidhamu ya fedha, chap chap muoe. Tabia ya tatu ya mwanamke anayefaa na umuoe haraka ni yule anayependa kujifunza. Ukipata mwanamke anayependa kujifunza, usichelewe, muoe. Kwa sababu huyu mwanamke anayependa kujifunza atakuwa anajifunza vitu. Jamani, na kwenye maisha kuna kauli inasema kila siku tunajifunza kwenye maisha. Kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Mjinga ni yule mtu ambaye hajui mambo lakini yuko tayari kujifunza ili kuweza kujua. Mpumbavu ni yule mtu ambaye hajui chochote lakini hataki kujifunza na anajiona yeye yuko sahihi. Bora mtu akuite mjinga kuliko akuite mpumbavu. Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza, anapenda kujifunza, maana yake mtu anayependa kujifunza atafanikiwa. Kitu asichokijua atakijua. Kwa nini? Anajifunza. Labda tuseme siku hizi kuna makongamano mbalimbali ya wanawake wanakutana, wanajifunza kutengeneza batiki, wanajifunza kutengeneza sabuni, wajasiriamali. Huyo mtu anakuwa anatamani kujifunza vitu. Anapoenda kujifunza ameshapata ujuzi. Kama ameenda kujifunza labda kutengeneza sabuni, naye ataanza kutengeneza, atauza, atapata pesa. Labda anaenda kujifunza kitu fulani, maanake kile kitu kitamsogeza kwenye nini? Kwenye maisha. Kwa sababu kuna wanawake wengine hawapendi kujifunza. Na sio tu huko kwenye kujifunza mambo haya, labda kupata knowledge fulani, lakini hata kujifunza tu kawaida, hata kitabia, hata kwenye mambo labda fulani yeye asiyoyajua, hapendi kujifunza. Labda tuchukulie mfano, yeye hajui kupika chakula fulani. Lakini anakutana na mwanamke mwingine ambaye anajua kupika, lakini hataki kujifunza kwa yule mwanamke kwa sababu anaona nikijifanya sijui, nikamwambia nifundishe, yani yeye atajiona kama yuko juu yangu vile. Au ataniona mimi kama ni mjinga, au ataniona mimi hivi. Mtu asiyependa kujifunza ni hatari. Huyo mtu ni mpumbavu. Mpumbavu ndo ambaye asiyetaka kujifunza chochote na hajui chochote na bado hataki kujifunza chochote. Utamsaidiaje huyo mtu? Kwa sababu kwenye haya maisha tunaishi, tunajifunza kila kukicha. Wewe unaweza ukawa unajua jambo hivi, kumbe hilo jambo sio lilivyo. Au unaweza ukawa unalijua lakini kuna kitu kidogo tu unakikosea ambacho wewe haukijui, lakini kuna mtu mwenzako anakijua. Unapokutana naye angalia. Ndio maana wakati mwingine sio vibaya kufika sehemu Unajua jambo lakini ukanyamaza, ukasema hapana, mimi hili jambo silijui, kwa sababu unaweza ukawa unalijua kweli, lakini kuna kitu kidogo hukijui. Kwa hiyo ukinyamaza ukatulia, utapata kujua, aha, kumbe mimi nilikuwa najua hadi hapa, kumbe hili jambo linaenda mwisho hadi huku. Sijui unaelewa eh? Ukijifanya mjuaji sana unakuwa mpumbavu na hutajifunza. Na kwenye maisha unajifunza kila itwapo leo, kwa sababu unapokutana na watu unajifunza, unapoenda sehemu unabadilisha mazingira, unatakiwa ujifunze. Ukibaki hivyo hivyo, wewe ni mpumbavu. Tunaambiana ukweli. Kuna watu wanachukia, chukieni, lakini huo ni ukweli, inabidi tuambiane tu umeze. Sasa utafanya nini? Kuna mwanamke mwingine hawezi kujifunza, yaani yeye kujifunza utafikiri vile anapigwa viboko, hapendi. Na anajiona yeye yuko sahihi kwenye kila jambo. Sasa huyo sio mwanamke wa kuoa, atakusumbua huyo kaka, atakutesa. Utamuoa, utamweka ndani, unamwambia bwana, katika hili hebu fanya hivi, au hapa hatufanyagi hivi, atakwambia hapana, ni hivyo. Na sasa kibaya zaidi cha upumbavu ni kwamba huu upumbavu usifikiri ataishia nao mwenyewe. Huo upumbavu atafundisha watoto wako. Sasa hapo ndo balaa lilipo. Huo upumbavu utateremka huko chini, utaenda. Kwa hiyo angalia mwanamke anayependa kujifunza. Siku zote ukijifanya mjinga hakuna hasara. Lakini hasara ipo kwenye kujifanya mjuaji na unajua kila kitu. Hautajifunza wewe. Hautapata maarifa mapya. We kila siku utakuwa yule yule. Siku zinaenda tu hivi hivi, uko hivyo hivyo. Kwa nini? Hutaki kujifunza. Utabaki hapo hapo kwenye maisha kama umestack, hupigi hatua, kwa sababu wewe ni yule yule. Unajihisi umekamilika, unajihisi wewe unajua kila kitu. Utajifunza saa ngapi? Na kwenye swala la kujifunza, hata kwa mwanaume pia, ni kwa wote, mwanaume mwanamke, lazima uwe na tabia ya kujifunza vitu. Umekutana na mwenzio anajua kitu kukuliko, mwambie akufundishe. Usifikiri eti kufanya hivyo utamfanya yule sijui mtu ajione yeye sijui ndo anajua kuliko wewe. Hapana, inakusaidia wewe. Na ndio maana watu wengi wenye akili wanapenda kujifunza. Angalia mwanamke anayependa kujifunza, itakusaidia. Na ukimuona anayependa kujifunza, huyo ni wife material, muoe. Tabia ya nne ambayo ukiiona kwa mwanamke ujue kabisa huyo anafaa na umuoe haraka, ni mwanamke anayejitunza. Ukimkuta mwanamke anajitunza, hana mambo mengi, huyo ni mwanamke anayekufaa. Kuna wanawake wengine wana mambo mengi. Mwanamke kila siku yeye ni klabu, yeye kila siku yuko hapa yuko pale, mwanamke hajatulia, mwanamke mbea, mwanamke mfuatiliaji wa mambo ya watu. Yani mwanamke yeye hatulii na maisha yake, akajua kabisa hapa haya ni maisha yangu na yapangaje maisha yangu. Hana huo muda. Yeye kila kukicha yuko klabu, yuko na mwanaume huyu, yuko na mwanaume yule, yuko na mwanaume hivi. Huyo mwanamke hafai. Angalia mwanamke ambaye anajitunza, mwanamke anayejiheshimu, Mwanamke ambaye ana focus na maisha yake kuliko kufocus na mambo mengine ya kipuuzi yasiyofaa. Huyo mwanamke hafai jamani. Kuna watu wengine wanakutana na wanawake klabu huko, halafu unamuoa. Hatukatai, kuna mwingine anaweza akawa labda siku hiyo alibebwa na marafiki zake. Hatukatai, kuna mwingine naweza ikawa labda siku hiyo alibebwa na marafiki zake wakampeleka wapi klabu, ndio siku hiyo mkakutana naye, kumbe hanaga hiyo tabia, ilitokea tu ukamuoa. Na huyu unayemuoa manake anabadilika na utamuona hana tabia tena hizo. Lakini kuna wale ambao ni tabia yake. We unamuoa unajua kabisa huyu nimempata klabu na unategemea atabadilika. Kuna watu wanaoa watu, mtu anaacha watoto ndani anaenda klabu.
Anaacha watoto ndani, anaenda huko kufanya mambo yake ya ajabu. Kwa nini? Mazingira gani ulimpata huyu mwanamke? Kwa sababu mazingira unaompata mtu, ujue hayo ndo maisha yake. Kama umempata huko, ujue kabisa ataenda, kwa sababu hayo ndo maisha yake na ndo maisha ambayo yeye amezoea kuyaishi. Kuna watu wanaobadilika, lakini sio wote wanabadilika, kwa sababu tabia ya mtu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo muoe mwanamke ambaye anajitunza, mwanamke asiyekuwa na wanaume wengi, mwanamke ambaye ametulia, hana makorokoro huko mengi. Muoe huyo, utaepukana na mengi, utaepukana na maradhi, utaepukana sijui na manini, mavitu yako mengi, mamikosi huko. Kwa sababu ukimuoa mwanamke ambaye yeye hajitunzi, yeye ameshazoea, leo ana mwanaume huyu, kesho ana mwanaume mwingine, kesho kutwa ana mwanaume mwingine, hata umo kwenye ndoa hawezi kukaa na wewe mmoja, kwa sababu mwenzio alishazoea kubadilisha badilisha. Leo ana Juma, kesho ana Hamisi, kesho kutwa ana nani Kibelei, hivyo ndo amezoea. Kwa hiyo utamuoa umo kwenye ndoa, lakini bado hataacha hiyo tabia. Ataendelea naye huko chini kwa chini. Mwisho wa siku magonjwa yanakuja ndani ya nyumba. Mwisho wa siku mamikosi yanaletwa ndani ya nyumba. Mwisho wa siku ni hatari. Tafuta mwanamke anayejitunza. Kabla hujamuoa, hebu mfuatilie huyo mwanamke, ni mwanamke wa namna gani? Ulizia jamani, hata tabia zake mtaani, watu watakwambia. Na sio watu wote watakwambia ukweli. Jiandae, kuna mtu mwingine atakwambia uongo ili kumharibia tu huyo mtu, kwa sababu ameona wewe unataka kumuoa. Hayo mambo pia yapo. Lakini kuna namna ukimfuatilia mtu, we mwenyewe tu utajua huyu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ukimuona anajitunza, muoe. Tabia ya tano ya mwanamke anayefaa na umuoe haraka ni mwanamke anayejiamini. Ukimuona mwanamke anajiamini, huyo mwanamke anakufaa, kwa sababu unaweza wewe kama mwanaume hata ukatoka ukamwachia biashara aiendeshe. Anajiamini, anaweza akasimama pale akakava nafasi yako na akasimamia jambo na likaleta matokeo mazuri, uwepo usiwepo, yeye akiwepo ni kama wewe upo. Ni mwanamke anayejiamini. Kuna mwanamke, unajua kuna wanawake wengine yani hata hawezi kufanya chochote, yeye hajiamini. Labda tuseme ni kwenye biashara, unamweka pale, yeye anaogopa hata kuongea na wateja. Hana confidence huyu mwanamke, hajiamini hata kidogo. Na wakati mwingine hata pia nyumbani tu, huyu mwanamke hawezi kufanya mambo bila ya wewe. Kwa sababu kwenye ndoa mnapokuwa wawili, baba na mama, yani ni kwamba unapokuwa mwanaume haupo, anapokuwepo mke wako, mambo yaende kama yanavyotakiwa kuenda wewe ukiwepo. Sio wewe ukitoka basi huyu mwanamke yeye yani hawezi kusimamia chochote kikaenda, hawezi. Hiyo ndoa itakuwaje? Yeye yani hajui chochote kufanya, hawezi chochote, hajiamini kwenye lolote lile. Hiyo ni hatari. Kwa sababu jamani, kwenye haya maisha kuna kesho na kesho kutwa. Haya, wewe mwanaume ukaa haupo, nani atasimamia hivyo vitu? Nani atakuwepo hapo? Manake vitu vyote vitaharibika, mambo yote yataharibika hapo. Kwa nini? Una mwanamke asiyejiamini, una mwanamke ambaye hawezi kufanya chochote. Yeye ni mwanamke ambaye anasubiri kuletewa tu. Kwa hiyo angalia mwanamke anayejiamini, mwenye confidence ya kuweza kusimama mahali popote, akakupresent, akasimamia jambo kama ambavyo wewe ungelisimamia. Kama ambavyo wewe ungefanya, yani kiasi kwamba hata kama unasafiri, unamwachia biashara, unamwachia chochote, huna shida. Unajua kiwango yuko pale. Hakuna kinachoharibika. Ukiwaza hapa nina kazi, labda ninasafiri, unapata stress. Ni nani ninayemwachia biashara? Ni nani atakayeendeleza jambo hili? Ni nani namweka pale? Kwa sababu una mke ambaye hajiamini, hawezi kufanya kitu chochote. Itakuwa ni tatizo.
Utashindwa kufanya vitu vingine huko, utabaki umekaa we sehemu moja kuangalia kila kitu, kwa sababu huwezi kumwachia yeye, yeye hawezi. Itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ukimuona mwanamke ana confidence, na hii confidence sio tu kwenye kuachiwa vitu na nini, hata ye mwenyewe hayumbishwi yumbishwi, ni mwanamke jasiri. Hata unapomfuata lazima uende umetulia. Unapoongea naye unajua kabisa unaongea na mtu mwenye akili timamu. Na ukijikanyaga hapo atakwambia bwana we, mbona unaongea kitu hiki? Hiki kitu hapana. Mtu ambaye ananyoosha, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Huyo ndo mwanamke mwenye msimamo na mwenye kujiamini. Ukipata huyo mwanamke, hey, chap, muoe kakangu, usichelewe. Umejipatia dodo. Wanasema umeokota dodo. Fanya chap, muoe. Tabia ya sita ya mwanamke anayefaa na umuoe haraka ni mwanamke anayependa kuthubutu. Yaani ni yule mwanamke asiyependa kukaakaa kizembe. Ni mwanamke anayependa kujishughulisha kwenye mambo. Hajakaakaa tu. Hapendi kuwa yeye analetewa letewa tu kama mlemavu. Kila kitu. Baba fulani, naomba hela ya nguo za ndani, naomba hela hapa nilipo sina taulo za kike, naomba hela, watoto hawa sijui nini. Kila kitu yeye anaomba tu. Ni mwanamke anayependa kujipambania yeye kama yeye, kupambana, kupata kipato, kuongeza kitu kwenye maisha yenu, na yeye awe na mchango. Kwa sababu jamani, unajua ukiwa ni mtu unayefanya kazi hata kuzeeka huwezi kuzeeka mapema. Lakini mwanamke, we angalia mwanamke ambaye yeye amekaa tu nyumbani anavopauka, yani anakuwa, yani anazeeka mapema. Lakini angalia wanawake ambao wanafanya kazi, mwanamke hazeeki, utamwona kila siku ni kama binti. Kwa hiyo mwanamke huyu atakuwa na penda kuthubutu. Anaweza akaja akakwambia, mume wangu, mimi nahitaji nifanye biashara fulani. Hebu naomba uniwezeshe labda mtaji. Mi kukaa hivi hapana. Na kweli unatoa labda kiasi unampa. Unaona mwanamke anathubutu, anaenda anajaribu kufanya kitu hiki, anajaribu kufanya biashara hii, anajaribu kufanya hiki ili kusudi apate nini? Kipato. Anapenda na yeye kufanya jambo, sio tu akaekae hovyo hovyo, hapendi. Hasa sio unapata mwanamke yeye anapenda kupokea tu. Naomba kitu fulani, sina hiki, nitumie hela hii, naomba hii. Hey, hafanyi biashara yoyote. Ye biashara yake ni kuomba hela kwa wanaume. Huyo hafai. Mwanamke lazima ujipambanie. Lazima utafute pesa hata kama unaingiza kidogo, lakini ni cha kwako. Jamani, wanawake, hata we mwanamke una familia yako pia. Familia yako anapokupigia labda wana uhitaji hata wa pesa, kwa hiyo unatoka unaenda tena kumuomba huyo baba, naomba hela niwatumie nyumbani. Hey, huna aibu dada? Hey, unatia aibu. Huyo baba akutunze wewe, atunze watoto, aangalie kila kitu nyumbani hapo, bado na familia yenu nayo yeye tena. Hey, si utamlemea sasa. Ndio maana kuna wanaume wengine wanakufa kabla ya wakati wao. Kwa nini? Wanalemewa na majukumu. Familia yake inamwangalia huko anampigia kelele, wewe bado unampigia kelele, watoto wanampigia kelele, familia yako nayo inampigia kelele. Hey! Jamani, mzigo wote unambebesha. Haifai. Tafuta mwanamke anayeweza kuthubutu kufanya chochote. Sio mwanamke aliyekaakaa golikipa. Haifai. Utabeba mizigo wewe ya kila engo wewe. Haya. Tafuta mwanamke anayejitambua, tafuta mwanamke anayejielewa.
Tafuta mwanamke anayeweza kuthubutu kufanya jambo, hata kama ni dogo, hata kama kabiashara kadogo, anaweza kufanya chochote tu kwa ajili yake, kwa ajili yenu na kwa ajili ya familia yake. Tabia ya saba itakayokuonyesha ya kwamba huyo mwanamke anakufaa na umuoe haraka ni mwanamke asiye na visingizio. Yaani yeye hataki kuwa na kisingizio chochote katika kufanya mambo. Kuna mwanamke mwingine ukimuuliza, ehe, uliniambia unataka kufanya biashara, nikakupa na mtaji, ikawaje mama? Unajua, yani ule mtaji uliisha, unajua nilienda kule kuangalia bidhaa, yani nakwambia nikakosa, yani watu kule wanasumbua, yani nakwambia sijui. Yeye ni ana visingizio kila kukicha. Unajua nitaanza kufanya kazi kesho, nitaanza biashara kesho kutwa. Kesho inafika, sababu hakosi, ana sababu kila kukicha. Visingizio ndo hivi vya kutosha vya kuto kufanya jambo au mambo. Na kwenye haya maisha, ukitaka usifanikiwe, we uwe na visingizio tu. Kila siku ona kisingizio. Unajua ilitakiwa nifanye hiki, unajua kwa sababu fulani, kwa sababu, wewe utachelewa. Maisha hayataki sababu na visingizio, kwa sababu hizo sababu zipogi tu, hazikosekani. Yaani ukitafuta sababu ya kuto kufanya jambo iko wazi, haikosekani, usifikiri utaikosa. Sasa ni wewe ambaye utakuwa unajichelewesha kwa kujitengenezea sababu. Maisha hayataki sababu, yanataka mtu ambaye anaweza kusimama akafanya jambo, haijalishi nini kitatokea, haijalishi kizuizi gani kitamzuia, lakini still akapambana mpaka jambo lake likatokea. Huyo ndo mtu anayefanikiwa. Mtu yeyote mwenye visingizio muangalie kama anafanikisha mambo. Jambo hili analotakiwa afanye leo, hili nitafanya tu kesho, nitafanya tu kesho. Kwa nini jambo ambalo unatakiwa kufanya leo unasema utalifanya kesho? Jua kabisa hili unaloliacha leo, kesho hautafanya linalotakiwa kufanyika kesho, ila utakuwa na kipolo cha hili la leo. Kwa hiyo we maisha yako utakuwa unaishi kwenye kulimbikiza mambo. Una jambo la jana, una jambo la juzi hujalifanya, ulisema kesho. Kesho imefika tena, hata kama leo unalishughulikia hili, manake una vipolo huko vinakusubiri. Manake kila siku ina jambo lake jipya la kukusogeza, ila hautalifanya, unashughulikia la jana na juzi na huko. Utachelewa kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo mwanamke mwenye visingizio hafai kuwa mke. Atakusumbua. Ukimwoa mtu wa hivyo, manake energy yake inaweza ikakubeba na wewe ukaanza na wewe kuwa na visingizio kwenye kufanya mambo. Energy yake ikakuchukua na wewe ukaanza kuwa mzembe, na wewe ukaanza kuwa unapuuzia vitu au ukaanza kuwa unapuuzia mambo. Mtashindwa kupiga hatua. Epuka mwanamke mwenye visingizio. Na ukikutana na mwanamke ambaye hana visingizio, ni mwanamke anayetamani kuona mnafanikiwa na hata ye mwenyewe anakupush. Hapana, hata kama kuna jambo hili mume wangu tunaweza kufanya, inuka, nenda kafanye. Twende tufanye, hatuwezi kuliacha. Anakupush. Na kweli mnaenda mnafanya vitu vinaonekana, mtasogea kwenye maisha, mtafanikiwa kwa sababu mnaepuka nini? Visingizio. Kwa hiyo ukimuona mwanamke anayeepuka visingizio, mwanamke ambaye anasimamia malengo na mipango, anayekusukuma nenda katimize jambo fulani, acha visingizio bwana, haifai. Mtafanikiwa na umuoe haraka, maana huyo anakufaa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, jamani, unasubiri nini? Hebu oneni mada zilivyokuwa moto moto kwa ajili yenu. Usiwe mchoyo, mwambie pia rafiki yako, naye amwambie rafiki yake ya kwamba sehemu ni moja tu, tunayoelimika, tunayoburudika, tunayojifunza. Yani hapa ni full package. Ukija hapa hautajutia jamani. Na kama bado haujasubscribe, Au rafiki yako haja subscribe, mwambie subscribe ili tunapoposti video awe wa kwanza kutazama popote pale alipo jamani. Mimi nawapenda sana sana sana. Bye bye kwa sasa, tukutane kwenye video inayofuata. Mwah, mwah.